Bunge la wananchi, hamjamboni nyote. Kizungu tulisoma juzi na tukaacha shuleni. Sawa. Haya, mimi naenda kwa mada. Naanza na mada ya Babu Owino. Please, Mr. Alai, nakuomba kuwa na heshima kwa mkubwa wako, sababu Babu Owino sio rika yako. Wewe bado ni MCA, bado hujafika kiwango ya kusimama hata MP. Jikaze ufike kiwango ya kusimama MP ndio anze kubishana na Babu Owino, na Babu Owino naye atakuwa ametoka kwa hiyo step, ameenda kwa step ingine. Kwa hivyo jaribu upatiane heshima kwa mkubwa wako. Nikirudi kwa mada ya pili kuhusiana maneno ya Sifuna, tuache kudanganyana wa Kenya. Kenya mzima tunajua vyama ama ile mrengo inayoongoza ni ODM, ya pili ni UDA. Kwa hizo vyama mbili, nataka mniambie kama kuna Secretary General wa UDA mtu anamjua. Kama kunaye ndio utakuja kunijibu ama unipinge. Babu nani Sifuna anafanya kazi yake kama Secretary General wa ODM na ODM ndio inaongoza Kenya hii, na wale wanaompinga ni wale wachache wa kutoka Nyanza. Sababu ni hii, Orengo anatoka Nyanza, mbona sijaisikia akimpinga? Anyang' Nyong'o anatoka Nyanza, mbona sijaisikia akisimama akimpinga? Kwa hivyo wananchi, kama kuna Mluya umesikia akimpinga kwa ODM uniambie. Kwa hivyo Sifuna anafanya ile kazi the letter marehemu Raila Amolo Odinga alituachia yeye. Kwa hivyo yeye ndio mwanzo na yeye ndio bado mwisho. Sababu ni hii, kufikia saa hii sijasikia ODM ikisema inataka kuitisha uchaguzi wa Secretary General, na yeye ndio bado anaserve mpaka wakati wenyewe mtaenda kukaa chini mseme Sifuna utoke kwa kiti ama bado uendeleshe kukaa kwa kiti. Kwa hivyo watu tuache kujipiga vifua. Tukirudi kwa maneno ya education, serikali yetu siwezi kubaliana na yale maneno mnatufanyia, kwa sababu mlipata maneno ya education kama imeanza na former President Uhuru Muigai Kenyatta, but kwenye alimwachia nyinyi ni kama mlikuja kuregeza kamba, kwa sababu huwezi ndanganya mzazi ako na mtoto ako Marsabit, alafu mtoto anaitwa Siaya. Unamaanisha mzazi atoke Marsabit aenda ishi Siaya ndio mtoto wake asome? Na sheria ama nimesikia education anasema ati kwenye mtoto amechaguliwa ama ameitwa ndio anaenda kusoma. Kwa hivyo tafadhali, serikali yetu kuu na idara ya education, mkae chini muangalie mikakati ya kurekebisha upande wa education. Asanteni sana.
Haya, number 4.